Uwezo wa kutafuta pesa, kutafuta kipato cha familia, hata mambo ya unyanyasaji yatapotea, si ndio? Na watoto wetu shule watafanya nini? Lakini pamoja na hayo, akina mama tusisahau kulea watoto wetu. Akina mama sasa hivi tunatafuta sana, tunajuana, tuko bize masaa 20 na, lakini sasa mwisho wa siku tunamtafutia nani, si ndio eh? Tunakimbia kwenye vikundi huku, tunakimbia huku, lakini tujue watoto wetu wako sehemu salama. Sasa unakimbia kwenye vikundi kwa ajili ya utafutaji, unakuja kushangaa mtoto ameharibiwa. Umefanya nini? Si ndio? Kwa hiyo pamoja na kutafuta, tulinde watoto wetu. Zamani wazetu, wakati sisi tunakuwa, tulikuwa tunaambiwa mtoto wa mwenzako ni wa kwako pia, si ndio? Manake mama yote mtu mzima alikuwa na uwezo wa kunikanya. Sasa makauli zilienda wapi? Sasa zimepotea. Sasa wewe unaweza kuwa na macho yote ya kuangalia mtoto wako. Manake akina mama tunapokuwa hivi, kila mmoja anakuwa mlinzi wa mtoto wa, kila mmoja awe mlinzi wa mtoto, kuhakikisha amani inapatikana ya familia zetu, amani inapatikana ya watoto, na tujitahidi tunapopambana na watoto tupeleke shule, si ndio? Sisi nguvu zinaisha, si ndio? Vipi ukiona mtoto wa mwenzako anakwenda vizuri anasoma, wewe unakuwa kwenye vikundi lakini hukumbuki kukumbusha familia yako mtoto aende shule. Kwa hiyo tunapopambana kutafuta pesa, kichwani kwako sema unapambania nani? Mtoto.
Kwa majina naitwa Suzana Eusebio Mbilinyi. Natokea kijiji cha Kipaduka, ni mwanajukwaa. Jukwaa linatukwamua kupitia biashara ndogo ndogo, limetuwezesha pia kilimo na kujikwamua kwa mahitaji ya kuyategemea wanaume. Sisi wanawake tunaweza sisi wenyewe bila kuwezeshwa. Nilikuwa sina biashara, yani nilikuwa sina muundombinu wa kazi. Nilivyoingia kwenye jukwaa nikajua kufanya biashara ndogo ndogo, kujishughulisha kilimo, kufanya biashara kama kupika bagia, maandazi na vitu vingine vidogo vidogo na kadhalika.
Kwa majina naitwa Caroline Matias Mgwabi, ni mwanamke wa kijiji cha Kipaduka. Jukwaa linatusaidia wanawake. Kwanza kabisa imetuletea elimu nzuri kwenye mikopo na kujikwamua kiuchumi. Tunakuwa tunakopeshana, tukiwa tunakopeshana kwenye majukwaa, ile inatusaidia hadi kusomesha watoto wetu. Tumekuwa na vikundi mbalimbali kwenye majukwaa. Kila watu wanakuwa na vikundi na vikundi, lakini vile vile tunavyokopeshana tunajikwamua kiuchumi, kusomesha wanafunzi, kutoa ada, vile vile wakina baba vile vile kuto kutegemea sana wakina baba. Na baba naweza kusema sina hela, lakini mimi nikiwa nina hela nimekopa huko kwenye kikundi na nafanya biashara, ile jambo ambalo angelifanya baba basi nalifanya mimi mwenyewe kupitia kikundi ambacho nacheza. Siku tena baba akiwa na hela angalau, basi mimi nimekwama nina marejesho, basi baba naye ananisaidia kujikwamua ili tunaenda hivyo. Na baba hawezi kuzuia kusema usifanye vikundi, kama vile unamshirikisha. Unapomshirikisha basi baba mnakuwa pamoja kufanya yale mambo ambayo ukikopa zile hela shirikisha. Kwa baba, mimi nimekopa hizi hela, tunataka tulipe ada kwa wanafunzi, tunataka tutoe michango kwa wanafunzi, basi anakuwa mnaenda pamoja.